DW Habari za Afrika.
Niamey. Mkuu wa serikali ya kijeshi wa Niger, Jenerali Abdourahamane Tiani, ameamuru kuvunjwa kwa mabaraza yote ya mitaa nchini humo na amemweka afisa wa kijeshi kusimamia mji mkuu Niamey. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali, Jenerali Tiani, ambaye alimwondoa madarakani rais wa taifa hilo la Afrika Magharibi katika mapinduzi mnamo Julai mwaka jana, alitia saini amri ya kuvunjwa kwa mabaraza ya manispaa na ya kikanda ambayo yalichaguliwa mara ya mwisho mwaka 2020 bila ya maelezo zaidi. Redio ya serikali ilitangaza amri ya pili ya kiongozi huyo iliyoruhusu majina ya wanajeshi, polisi na maafisa wa umma watakaosimamia serikali ya mitaa. Miongoni mwa viongozi walioondolewa ni meya wa mji mkuu wa Niger, Omaru Dogari, ambaye nafasi yake imechukuliwa na kanali wa kijeshi. Luanda. Mahakama ya Katiba ya Angola imebatilisha kifungo cha miaka 5 alichokuwa amehukumiwa Jose Filomeno dos Santos, mtoto wa rais wa zamani, kutokana na makosa ya utakatishaji fedha. Majaji wa mahakama kuu katika mji mkuu wa Luanda jana Alhamis walitangaza kwamba hukumu iliyotolewa mwaka 2020 dhidi ya Filomeno dos Santos ni batili na kinyume cha katiba. Filomeno dos Santos mwenye umri wa miaka 46 amekuwa akitumikia hukumu yake chini ya kifungo cha nyumbani kwa madai ya kuiba dola milioni 500 kutoka kwa hazina ya serikali ambayo aliisimamia kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2018. Hata hivyo, haijabainika iwapo mwanawe rais wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos aliyepewa jina la utani Zenu ataachiliwa huru au atafunguliwa kesi mpya. Zenu alikuwa jamaa wa kwanza wa familia ya rais wa zamani kufunguliwa mashtaka kama sehemu ya kampeni ya kupinga ufisadi iliyoongozwa na Rais Joao Lourenco tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2017. Lome. Upinzani nchini Togo umeitisha maandamano makubwa ya umma katika siku 3 kupinga uamuzi wa serikali wa kuahirisha uchaguzi wa bunge uliopangwa kufanyika mwezi huu. Mivutano kati ya serikali ya Rais Faure Gnassingbe na upinzani imefikia kiwango cha juu kabisa tangu bunge lilipoidhinisha mageuzi tata ya katiba ambayo wakosoaji wanasema yanalenga kumbakisha madarakani kiongozi huyo wa Togo. Kwenye tangazo lao, vyama vinne vya upinzani na asasi moja ya kiraia wanataka raia kumiminika mitaani kwa siku 3 kuanzia Aprili 11, 12 na 13. Wanasema wanataka kutuma ujumbe wa kupinga kile walichokitaja kama majaribio ya kuhalalisha mapinduzi ya kikatiba yanayofanywa na utawala wa Gnassingbe. Ikulu ya Togo siku ya Jumatano ilitangaza kusitisha uchaguzi ulioratibiwa kufanyika mnamo Aprili 20 bila ya kutangaza tarehe mpya ya uchaguzi. Na hatimaye Goma. Watu wawili wamefariki na wengine saba wamejeruhiwa katika mlipuko wa bomu kwenye kambi ya wakimbizi ya Shabindu katika mji wa Goma. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana usiku ziliwaonyesha watu wawili waliofariki dunia na wengine saba waliojeruhiwa wakiwa wamelazwa huku wakitokwa na damu. Muhimba Binwa, afisa mkuu wa kambi hiyo ya Shabindu, ameeleza kuwa hali inaendelea kuwa ya wasiwasi katika kambi hiyo ya watu waliokimbia mapigano kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23. Kulingana na taarifa iliyotolewa na idara ya serikali inayoshughulikia mabomu yaliyotegwa ardhini, takriban watu 33 wamefariki dunia na wengine 74 wamejeruhiwa na mabomu kwenye maeneo ya makazi katika kipindi cha miezi 4 kuanzia Januari mwaka huu. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.